So leo nimekuja kupatana na Obura and I really hope things are going to go well.
And you know, as men maybe long distance relationship haiwezi work. Ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Juu jana things were quite heated up because I really don't understand why mbona alibehave hivyo.
So yesterday things turned out to be chaotic kwa airport.
As much as I love him, I don't understand mbona alikuja na that lady from huko majuu at airport.
But then again, you see, ile time nimeenda huko Canada nimepatana na the other, my second wife, kila kitu imekuwa poa. Like pia amekuwa supportive, she got the qualities, the everything kenye any person can want from a woman. So bado as a man bado nimeshindwa vile naweza balance. I don't want to hurt wote, mimi nawapenda wote.
But mi nimeenda kumlaki, I am there all excited. And then he comes with a lady that I don't know. Well, as much as mi ndo nilimpea go ahead ya to get a second wife,
Julie knew everything. I mentioned to her everything and she was good. Yeah, okay, fine, mtu mwingine.
I did that for my own benefit, for my own good. Juu of course, men are visual beings. Nilikuwa najua ataenda huko, anze kuona wasichana warembo. So instead of him cheating without me knowing and then I hide all along, I saw it is better mi nikubali tu akuwe na another person so long as I know that will curb his cheating just in case.
Manze, Julie is the woman.
Just to be clear and at least ndo nikuwa huku Kenya, I'll be relaxed. And then still, I don't get as to the reason as to why Obura had the guts kukuja na that lady.
But then Julie, I've really broken her. The parents back at home hadi akiwa reach out, sijui hata explain aje. That girl, she supported me, she stood with me. It's rare kwa saa hii kupata mtu mwenye anaweza kusupport kama bado huna anything from scratch, kama bado alikuwa analala chini, everything. That girl has been with me.
Considering the fact that tumejuana for 10 good years, 10 years, tukiwa campus, we met tukiwa job. Hiyo time ilikuwa internship. Actually, we didn't have an actual job. But my job was paying better than his job, my internship.
But then again to me, Julie ni mtu mwenye she was standing there with me. Mpaka yeye alinisaidia kusecure the green card yenye nilienda nayo Canada, everything.
So we go to campus, tunamaliza, and then here he is, amepata pesa. Now it's another woman. Lakini leo, atajua hajui. Ni it's either me or me. There's no option. It's rather waachane ama waachane.
Na sikuwa nimeupdate Julie anything. You see how the fracas, the everything, yani mbele yao watu wote. I was embarrassed, I broke her. Penye yako sasa sijui ana feel aje, but I just hope that penye tunaenda kupatana, the conversation and everything will flow, we can mend things. Yani kila kitu ikuwe sawa tu with her.
This time sitakuwa ati na kind heart kuruhusu ati sijui another lady to come and meddle in my business. I really don't think that is going to happen today. I just want to fight for what is mine. And once bitten, twice shy. Jana nimelearn my own lessons, but today I'm standing in for what is mine. So I just wish myself the best. I don't know where I stand, but I really love that man. So I'll fight for my man, my man, my man, mpaka mwisho.
Hello babe, where are you seated at?
Niko ndani. Just get inside.
Okay. Oh, okay.
Sawa.
She's there. Hello baby.
Hi.
Hi babe. You still mad, babe? Just sit down. Sit down, babe.
Alright, bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi.
Najulikana kama Brighton the PLN guys. Thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ninyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali hapo. Na for that reason tunasema msubscribe jamani, mpenzi mtazamaji ama wapenzi watazamaji, tufike 200,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Unajua sisi tunawaletea vitu live kwa ground, that is why tuko hapa, tunaenda mahali ambapo tunaitwa, kisha baadaye tunahakikisha kwamba mambo yanaenda fresh tena zaidi. Nyuma ya kamera, director wangu wa power anajulikana kama Ray Paul, anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo bora tena zaidi. Nipo hapa sababu ya jambo moja tu, kuhakikisha kwamba either of these parties anapata haki yake. Nasikia kwamba Mr. Obura alikuwa na mwanamke wa kwanza ama bibi yake wa kwanza ambaye anajulikana kama Madam Julie. Mwingine wakaenda wakapatana naye pale maeneo ya Canada ambaye anajulikana kama nani? Mariam. So tutaka tufike hapa tusikie kwamba jamani, mwanaume kwenye familia atatatuaje mambo kama hayo, sababu unajua ni maamuzi ya mwanaume kuamua kwamba anaoa bibi wawili ama bibi mmoja, lakini kumbuka kwamba mwanamke kwa jina la Juliet ama Julie alikubali akasema kwamba bwanake awe na mpenzi mwingine pale Canada, sababu hakuwa anataka awe mtu wa kuzunguka, yani awe mbwa koko. Namaanisha vipi? Au akitamani wanawake wengi pale. Tufike pale ndani, natumai ya kwamba wamefika, kana kwamba nimechelewa. Tujue mambo itakuwaje, si ndio? Ikiwa bamba jamani, mpenzi mtazamaji, unajua mambo kama haya ni watu wengi wanapitia pale na tunatafuta suluhisho. Na ukiwa kwenye issue kama hii, nitafute mimi, nitafanya kazi ambayo ni bora tena zaidi, si ndio? Right, acha nifunge hapa. Washafika pale, naona ni kama walinitangulia kidogo. Acha tufike tusikie mambo inakuwaje. Mr. Obura, mambo vipi?
Yeah. Salama sana.
Uko salama?
Niko salama, nashukuru.
Madam Julie, uko salama mami?
Kwa poa.
Nice to see you again.
Good to see you too.
Pole nimechelewa kidogo, but natumai ya kwamba kuna yale mawili matatu ambao umeongea kama familia.
Tumejaribu.
Umejaribu. Mr. Obura. Pole kwa jana mazee. Niliona mambo hayakuenda vizuri vile ambavyo tulikuwa tumepanga.
Hata mimi nashukuru, afadhali ulijaribu ka step in kidogo, ilikuwa chaotic kidogo, alafu unajua hiyo attention, kila mtu tuna create scene kwa
Na asante kwa kubali wito wangu kuja tena mara ya pili kupatana. Unajua kuna wale wengine wanapatikana na jambo kama lile la jana na anaepa anasema kwamba sitaki kuonekana kwenye kamera tena. Nashukuru mazee. Julie, I know you're so mad.
Kwa sawa. Kwa sawa. Si ni life.
Hebu niambie labda mmefikishana wapi kwa yale magana ambayo ama vile ambavyo umeongea mmefikishana wapi?
Sasa hata nitaanza wapi?
Anzia mahala popote pale ambapo labda mmefikishana. Mimi nataka tu nijue, and for the sake of the audience wajue ya kwamba labda hawa wamepata suluhisho ya kudumu.
Wewe unaongea tu, unasema tu pole, pole, pole. As if ita change anything yenye ili happen jana. Sidhani pole yake ita change anything. Yashamwagika hayazoleki. Isha happen, isha happen. So as much as ni sawa nitamsamehea, but I'll never forget.
Okay.
You forgive but you never forget. Bado nitakumbuka hizo vitu zote amefanya. So mi niko tu sawa. Si ni life.
Kiongozi, ni life. Maisha ni ngumu lakini unajua tunayafanya yawe nyororo. Ilikuwaje bana ukaenda kupata bibi wa pili pale Canada? Hebu ni brief kidogo nielewe ilikuwaje?
najua hata nikikuopen enough niongee kila kitu mbele yake ni kama nitakuwa namkosea heshima. Juu nishamdondosha kidonda ya kutosha, kama jana airport hiyo ilikuwa ishatosha.
Lakini sababu alinileta kama rafiki yake, ni vizuri nisikie hiyo story ilianzia wapi. Ama kuna ubaya Julie?
Wacha aongee imtoke.
Okay.
Si yeye ndo alicause fracas yote. Acha aongee, acha aongee hiyo kitu imtoke. Ni sawa. Mi sina shida yote akiongea.
Okay.
Bora aseme ukweli.
Okay, ni sawa. Tumejuana na Julie kwa miaka 10 sasa.
10 years.
10 good years bro. Na hapo zamani hapo kwa hiyo miaka 10 tukianza nayo uhusiano hapo relationship yetu, sikuwa niko sawa naweza jistahimili. Hata the 3 meal a day hiyo singeweza.
Ali step in fully, fully, fully. Na kitu kama unajua ni rare sana.
Like you mean alikuwa the provider, the source.
Like she was the source, she was the provider kila kitu kwa nyumba.
Uh-huh.
We were living under the same roof. Alikuwa internship, tulikuwa wote shule, tumeenda wote pamoja.
Mhm.
Tulipatana naye, tulikuwa tunarevisia mtihani, tukapatana naye kwa library.
Sema ukweli, tulipatana job mara ya kwanza internship before exam. Okay, mi hiyo ndo time ya kwanza mi nilimuona.
Unajua wanawake wanakuanga na very sharp memories. Hata mimi wakati mwingine pale nauliza swali nasema "Ah, ile nilikuwa hivi." Nakumbushwa, wewe unadanganya, hapa ilikuwa hivi.
The very first time tulipatana ilikuwa internship.
Mhm.
Hiyo time tukiwa internship, amekuja kutafuta boss wangu, hakuwa, and so we exchanged contacts ndo tu communicate ajue mahali boss wangu wako.
Mhm.
That is the very first time tulipatana.
Mhm.
Library ilikuwa way later, juu hata hakuwa anajua, hatukuwa tunajua we are in the same school.
Mhm.
So akumbuke tu, aongee tu vitu za ukweli.
Mhm.
Endelea tu.
So hiyo wakati wote kwa hiyo miaka 10 tumekuwa naye tukikaa naye. Hata green card ya kwenda Canada, she secured it for me. Alinilipia kila kitu na passport.
Wow. Kuna mwanamke bomba kabisa. Mwanamke bomba. Mhm.
For sure she is ni bomba kabisa.
Mhm. Acha pia mimi ni breathe sababu hiyo story inaweza fanya nimwage machozi. We. Yaani mwanamke ambaye anaitwa Julie, yeye ndo aliamua ya kwamba jamani, unaenda kutafuta the green pastures. Hmm? Alikutoa kwenye vumbi, kwenye kiangazi, hmm? Akakupeleka pale ng'ambo. We, aha.
Babe, I'm sorry for everything.
Si pole itachange anything saa hizi.
I know it won't change anything, but please just find a place in your heart to forgive me.
Wewe unakumbuka zile vitu zote tumepitia? Imagine hizo vitu zote amekwambia, it's just a brief of what has happened.
Mhm.
So venye alienda majuu,
Mhm.
unajua wanasema fununu si mbali na ukweli. So utasikia rumor from one in one way or another na utajua ukweli. So venye alienda the second year, I had people, unaona people you know each other, not friends but acquaintances.
Mhm.
Kaza kuniambia, oh, your person tunaona ni kama na akona some people they're hanging out with. And out of curiosity, no, no, no.
Mkiwa campus. Mhm.
That is sasa after ameshaenda.
Akiwa Canada.
Tukiwa campus we were all good, honeymoon stage, una get. So venye alienda,
Mm.
nikaanza kusikia rumors kuna huyu msichana wanaonekana na yeye.
Mm.
Nikamuuliza the first time, anakana, si unajua wanaume rule yenu ni deny, deny, deny.
Mm. Exactly.
Akakana, akakana, akakana. Lakini si unajua we women, the CIDs that we are.
Mm. Ma DCI.
Exactly.
So you chose to listen to your friends.
Si ngoja niongee. So you've just spoken your part. Let me say the truth. And then if you have anything to say, we'll say it. So, eventually I found out it was true. Nilikuwa hadi na evidence ya the conversation with this lady.
Mm. Mhm.
So nikamtumia. Nikamuuliza, who is this lady?
Mhm.
And he's there denying, oh, there's nothing going on. Bro, flirting messages. And then it was very weird. Juu alikuwa anaonyesha this other girl like he doesn't have anybody in his life. So si mimi niko tu pale, ako mbali na niko mbali, but lowkey nampenda.
Mhm.
So hakuna venye ati nitamwacha juu ya messages nimeona.
Did I tell you that how did I tell you nikikuwa huko?
I gave you the go ahead to be with that girl.
Hebu nielezee kidogo kwa undani zaidi nipate kuelewa ilifikia fikiaje mpaka ukakubali awe na mtu mwingine, sababu kulingana na story yenu na vile ambavyo Mr. Obura aliniambia ni kwamba you are the first wife, right? Kitu ambacho kilifanya labda akaenda majuu akakuacha Kenya ni ile alienda majuu akakuacha Kenya, sio?
Mm,
Ni kwa sababu gani? Yeye alipata kwanza green card na huku umepata green card ama huko umeona officially, si hivyo ndo uliniambia?
mm.
Hatuko tumeoana officially by then.
Mm. Mm.
So the moment opportunity ilikuja, he was the best one ye kuenda.
Mm. Ilikuwa ya mtu mmoja. Mm. Mm.
Alafu sasa of course si tutaoana and then I'll go there as the couple.
Mm.
So that was the plan. But then nikakuwa caught up na job.
We were not married, just to cut her short.
Mm. Mm.
We were not married, but as my girl, we were living with her under the same roof.
Mm. Alikuwa amejulikana kwenu nyumbani. Unajua ukiwa na girlfriend maybe tuseme kwa muda ambao umekaa, tuseme hata kama ni mwaka mmoja, kuna vile ambavyo unaweza mwambia babe, tuende kwa mzazi ama wazazi wakujue wewe ni mtu wangu ambaye tutakuja kufanya harusi na wewe. Ulifanya hivyo?
Like bro, I made everything clear, my intention kwake, everything was clear kwa intention.
Lakini wazazi wako nyumbani wanamjua,
Wazazi wake wanamjua, wananjua.
wako wanamjua, wazazi wako wanajua Obura.
Wananjua. Hadi
Na watu si mambo kama haya sasa, shida inatokea wapi? Na ni watu wanajulikana mpaka kwenye familia mbili zote. And then sasa ilifikiaje ukakubali Obura awe na mwanamke mwingine?
So after the DCI that I am, after nimepata information,
Mm.
you hear the DCI.
Mm.
So tuliingia, we were,
I was protecting my man. Nini? I was just trying to protect what is mine. Haiwezi kuwa nimefight for this.
Mm.
Fununu si mbali na ukweli. I'm hearing rumors, so I really need to know whether it's true. As much as I trust him, kumbuka, he's a man.
Mm.
And it's been like three, by then it was 2 years down the line.
Mm.
So, of course, akona needs. So, after, as much as it was breaking my heart, as much as nilikuwa naumia kukubali ukweli ni ati kuna mtu mwingine anaona, I was like, it's better when I am aware than when I am not aware.
Mm.
So I was like, you want her?
Mm.
Just go ahead. At first I got like, no, babe, I don't want her. We're just friends. Sijui wenye wanakwambia. Yet nilikuwa nishapata conversation.
Mm.
I'll not go to details of how I got the conversations, but already I had the conversations. So kwa hapo akideny akideny, nikamwambia, you know what, just go ahead.
Mm. Mm.
Wacha tuache hii mchezo ya paka na panya.
Mm. Mm.
Just go ahead, date her, so long as we never meet.
Mm.
Me, I'm fine with that. So long as we wacha ishi maisha yake, niishi maisha yangu, because nilikuwa najua hata nikikataa hatuyuko na yapo, yeye si mtoto ati nitashinda nikimguard.
Mm.
Kama yeye anataka kuendelea kukaa na huyo that lady aliniambia sijui anaitwa Mariam or is it Maria, I don't know.
she isn't here, so why are you mentioning her name? Why are you mentioning her name?
Why did you come with her yesterday?
So why are you mentioning her name? Tumekuja hapa kusolve ama again to kila kitu chaotic kama jana?
So Julie, wakati ulikubali, wewe ndio ulimpea go ahead ya kuwa na mtu mwingine.
Yes.
So ulikubali kama awe kama girlfriend ama the second wife?
Muulize ndo huyu hapa.
Whatever he wanted, so long as he doesn't, unajua sasa when there's one person uko sure you'll not be sick juu unajua it's only one person, so si ati ataenda again to cheat with somebody else.
Mhm. Mhm. Mhm.
There's just a specific person who is in the picture, so mko like, ah, if it's this lady, it's fine for my own sanity, for my own peace, it's fine.
Mhm.
Juu niko Kenya, yako Canada, the distance, they say the long distance will kill us, so mko like, it's fine. Kama yeye ameshinda kuvumilia until akuje back, it's okay.
Mhm.
Sasa hawa ni nani? Ah.
Unaweza jiexcuse tu uchukue call kama ni ya maana, labda ni ya biashara.
Whatever thing that we were talking ni ya maana kushinda kenye you have kept my phone away.
Kama chenye tuna discuss ni ya maana, aungekuja na huyu msichana jana.
So kiongozi, ni wewe sasa utupe mwelekeo tujue tunaenda aje. So wewe yule ni girlfriend ama ni second wife?
Mambo ya girlfriend sahii tushapita hiyo miaka ya girlfriend.
Mhm.
She's my second wife and that's why nilimention kwake ajue sitaki like unajua akisema the DCI and nini, the third party kwa relationship, in a relationship there are only two people, the third party anaharibu kila kitu.
Mhm. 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 Mhm.
How
But she si yeye ndo third party, so alikuja kuharibu.
I've listened to you, so okay, should I leave you talk ama?
Ukiongea.
So akisema alikuwa sijui third party, anasikiza third party sijui nini the DCI in her, I don't know, try and collect the words vile anazieka pamoja, I make sense. Na from the word go unasikia alikuwa amesemaje mwenyewe, anajua the other lady alikuwa pale. For sure we've struggled, Julie, mpaka tufike penye tuko sahii. Tebu confirm from her kama kuna upkeep yote nilikuwa namtumia.
You think all, guy, Do you think relationship, love, it's all about money and upkeep? There's more to that.
Okay, my intention going abroad, shida ilikuwa ni gani?
There's more to money, there's more to upkeep, to better our lives.
Thank you. And that's what I've been trying.
So it is okay for you to better our lives and come back with another bitch just to poke me, just to provoke me. Me knowing that you have somebody else was not enough.
Mind your language. Mind your language, bitch.
No, but she is your bitch. She came in between our relationship and I had the guts to agree akuje.
And I made it everything clear to you that niko na yeye. And you gave me a go ahead.
So then why come with her?
Like,
Mbona kuja na yeye? Why the disrespect?
at the first place, kama you are good with everything, mbona sasa you decline dakika 90?
The fact that you came with her, you didn't mention it to me, and I told you it's fine. I know she's in the picture. I don't want to ever fucking see her again. Sitaki hata kuimuona. I don't want us to meet. I know she's in the picture, but mi sitaki kumuona. Mbona ulikuja na yeye? Why? Why the disrespect? After all those years umesahau?
I haven't disrespected you in any way. I made everything clear to you.
Wow.
I made everything clear to you.
Men will always be men. Now it's all about me. You're guilt tripping me. Sasa makosa ni yangu. Just doing what you know best.
Okay, ain't justifying anything that I did.
Every time tukivurugana, you'll just rotate it around and it will come back to me. But this time, no. It's not my fault. I'll not.
Okay, I haven't, so we exchanging fingers ama throwing words ama tumekuja hapa kusolve everything. Ishafanyika. You've mentioned it, ishafanyika. And I made everything clear to you that she will be my second wife. I made it clear. And I know you know it. So sasa tukikuja hapa, vile ilikuwa jana kwa airport, like seriously. Julie, thank you for being that supportive to me from the word go. For the 10 years, I don't take it for granted.
But why are you blaming? Why do you have to blame me?
Okay, ain't blaming you in any way, ain't blaming you, but whatever thing that happened yesterday, hakuna kenye ilikuwa ina justify ama.
Why are you making it seem like it's my fault? Inakaa ni kama mimi ndo nilifanya hizi vitu zote zifanyike. Obura, honestly, if at all ulikuwa umeniambia unakuja na yeye, I don't think hizi drama zote zingekuja. Communication, you didn't.
So what's your problem? Your problem is vile nilikuja naye airport ama her being in between our life?
Venye ulikuja, I don't give a hoot whoever is in between our lives, so long as I don't know. First, I had made it clear to you, nisiwahi patana na yeye. I just don't want to. Second, ukakuja na yeye, knowing very well it's been so long. It was our we time. We needed a we time. Ukakuja na yeye. Third, she doesn't even know. She thinks she's the only person. You didn't even mention to her. So I am an option.
Okay, don't put words in my mouth.
After 10, guy, 10 years.
Don't put, stop putting words in my mouth. Kuna penye I've said that you're an option to me. And I've respected you from the word go. Hadi nikikwambia, I inquired from you first before anything even proceeded.
But it is after I came to know about that lady, ama. Sini after nimekuja kujua ako in the picture. Ndio nikakupea go ahead. How many girlfriends, how many wives can give you a go ahead to have a second wife and they are okay with that? But you take that for granted and you decide to disrespect me. Hadi anakuja in my space. Why did you even tell me unakuja if at all you knew that would happen?
So I should not have come back home. I shouldn't have come back home.
I wish you didn't. As much as I love you, I wish you just stayed. Ukijua unakuja na yeye, I wish you stayed.
You see how you're pushing me away? You see how you're pushing me away?
But I'm pushing you away. I just love how you know how to twist everything. Ika, it's my fault. You just twist everything. Now I'm pushing you away because of telling you the truth, but you're not considering how I am feeling. You're not considering what I felt seeing her.
If I could not be considering how you feel, I could not have created time. We come and solve everything. The 10 years that we shared is what I cherish most. I cherish every moment that we spent for the last 10 years. And that's why I wanted to put everything clear. Tukuja we talk. If I could be taking you for granted, even I could walked away out of your life. You could never see me again. Like seriously. That's what you can state.
Like seriously. Jana vile vitu zimekuwa, I told you let's even I talked to your friend. Nikamwambia akupeleke tu nyumbani kwanza, you go rest kwanza. Because hatunge solve kama bado temper ilikuwa pale, you were the state yenye ulikuwa kuna kenye tunge solve, tungeharibu kila kitu.
So it's my fault I got angry. But it's not you not looking at the bigger picture.
You're getting me wrong.
What provoked me to being angry?
Kabisa kabisa, you're getting me wrong kabisa kabisa. And so putting words in my mouth. Mimi hakuna kenye nimesema like I wanted you to be angry.
But that is what you're insinuating. Mbona nakupenda hizi miaka zote alafu you just, why are you taking me for granted? Why are you taking my emotions for granted? Mbona sielewi why. Why should I invest my emotions in you? Why should I love you? And then you're just taking me for granted. Why? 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 Ni nini ndo sina? Am I not enough? Have I not been enough for you? The sacrifice is so bora. Am I not enough for you? Was giving you a chance to get a second wife not enough? To the level you disrespect me, coming back home to me, then you come with her. You were supposed to come back to me. It was supposed to be a we time, me and you. It's okay, I knew she existed, but you coming without her could have been a whole different thing. We could have enjoyed our time and forget the world, but right now you came with her. She's in my space. Oh, Bura. Siget.
Can you get a chance in your heart to forgive me? Please. Can you forgive me, babe, please?
Give me a valid reason why I should forgive you. Just give me a valid reason why I should forgive you.
I cannot justify anything that I did. I cannot justify anything kabisa for what I did. I'm just seeking for your forgiveness, please. Please.
And then when I forgive you, what will change? Will she be out of the picture? Will she go back? She's already here. I don't even know whether her family is here. I don't know whether you guys wanted to go and visit her family. Okay, if I forgive you, what will become of me?